Inshallah leo tutagusia wale watu ambao waliudai utume. Kuna watu ambao walijiita mitume na wakapata wafuasi na wakabadilisha baadhi ya mafundisho ya Kiislamu. Takriban kulitokezea kama watu watano ambao walidai utume. Uyaina, kina Al-Aswad Al-Ansi kutoka Bani Mudhaj, kuna Musailamatul Kadhab, kuna Tulaiha Al-Asadi na Sajah ibn al-Harith. Huyu Musailamatul Kadhab tutamzungumzia yeye sana kwa sababu yeye ilifika hadi ya kumwandikia mtume barua, hasa katika umri wake mtume. Huyu Musailama alimwandikia mtume barua, akaandika min Musailama Rasulillah ila Muhammad Rasulillah. Yeye hakumkanusha mtume, yeye alidai kuwa yeye pia ni mtume. Muhammad wewe ni mtume na mimi ni mtume, sote tutapokea wahi. Sasa cha kufanya ni kuwa hii ardhi tuigawanye, tufanye handshake, tuigawanye, wewe uwe na sehemu yako na mimi nina sehemu yangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akamradi barua yake, akamwandikia min Muhammad Rasulullah ila Musailamatul Kadhab. Huyu mtume alimuita al-Kadhab haswa, na Musailamatul Kadhab hakuslimu huyu, na lao angeslimu ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kumwita kwake al-Kadhab imepotoka. Au kina Tulaiha baadaye, baada ya Waislamu kwenda kupambana nao na nini na kukimbia, wengine wao walirudi katika Uislamu. Kina Tulaiha alirudi katika Uislamu na akapigana katika Ghazwatul Qadisiyah katika khilafa Saidna Umar, akapigana. Kina Sajah wakati wa Muawiya alipokwenda kuiftahi Iraq akaslimu, lakini huu Musailama hakuslimu. Na Musailamatul Kadhab alikuwa na wafuasi wengi. Mwanzo alimuoa huyu Sajah ibn al-Harith, alikuwa ni mwanamke, alidai utume na yeye ni mwanamke, na hakuna utume wa kike. Alipokuwa sasa yu atakwenda kupambana na Musailama, na alikuwa binti mzuri yani, ataka wafanye partnership, waungane, Musailama amfuate yeye. Musailama akawa mjanja yeye, alikuwa ni mtu ana akili na alikuwa handsome na alikuwa na mambo yake. Musailama mwanzo akamfanyia ile state dinner, akamwandikia barua, akamuinvite ya mama kule kwao, akamwalikia watu, akamwandalia, akamwambia Sajah kuwa sisi hapa lazima tushikane, tupambane na hao Waislamu. Ule Sajah mwanamke akasema, naam, naona afadhali tuungane, tufanye coalition government. Wakaungana, ikawa yule Musailama sasa yuendelea kumtongoza yule Sajah. Akamwambia Sajah, mimi naona huu muungano wetu itakuwa vizuri mimi nikikuoa wewe, nikuoe ili muungano uwe mzuri zaidi. Yule Sajah akakubali, akasema tuoane. Tena ule Musailama akamwambia, tena tuifanye haraka mno harusi, yani leo leo tuoane. Musailama akamuoa binti kama yule, amevutiwa. Musailama sasa akaanza kumpatia ofa, akamwambia sasa kwa kuwa tuko pamoja, sasa nitakupatia ofa. Ofa yenyewe ni kuwa wafuasi wetu wasiswali alfajiri na wala wasiswali ishai, Waswali ya dhuhuri, alasiri na magharibi, tosha hizo. Ikawa swala pia ikapunguzwa, badala ya kuswali mara tano kwa siku, ile alfajiri na jioni ikaondolewa, hakuna. Kisha sasa na kile kipato ilikuwa wanachokipata kule, anachokipata Musailama, zile pesa anazozikusanya katika zaka na pesa akipata, ngawira akipata, akamgawanyia yule Sajah, akamwambia hizi zako hizi, takupatia mali. Lakini yule Sajah akawa pia aona dhiki, mimi ninadai utumwe, badili ya mimi kufuatwa mimi nimekuwa namfuata huyu, ikawa ni dhiki sana. Akasema bana, mimi afadhali nirudi kwetu. Akatoka akarudi zao Iraq, kwa sababu aliona kule ule utume wake aliyokuwa yuodai kwa yeye ni mtumwe ushafinikwa na Musailama. Musailama ashamshinda nguvu, ashamshinda akili. Akarudi zake Iraq kule, akakaa akajifungia, ikawa hana harakati zozote mpaka kina Muawiya walipochukua khilafa tena wakaenda kufutahi Iraq, ndo na yeye pia akarudi katika kuslimu. Hivyo ndo namna Sajah alivyomalizika ule kudai utume wake kwa kuolewa na Musailama al-Kadhab. Huyu Musailamatul Kadhab alikuwa mtu shujaa na alikuwa na mtu mwenye kuzungumza, ana ushawishi mkubwa. Akawa na wafuasi karibu 40,000. Na katika kupambana nao hawa waliodai utume, Saidina Abubakar alichagua watu maalum akawapatia majeshi, kina Saidina Khalid ibn Walid, kina Saidina Ikrima ibn Abi Jahal. Hawa wakawa wamepatiwa vipote, magroup, ili kila mmoja awe komanda wa grupu yake. Kina Saidina Ikrima ibn Abi Jahal walipokuwa wamepelekwa kwa huyu Musailamatul Kadhab wapambane naye, wakaambiwa sharti ya nyinyi kupambana na huyu, mungojee jeshi la kutoka kwa Saidina Khalid ibn Walid ambaye alikuwa amepelekwa kwa Tulaiha kwenda kupambana naye. Alipopambana naye akamfukuza akakimbia. Jeshi lile la Saidina Khalid ibn Walid lilikuwa liungana na Ikrima ibn Abi Jahl, wende wakapambana na Musailama. Wao wakati huo walikuwa karibu watu 40,000 kina Musailamatul Kadhab, na Waislamu wako watu 13,000. Na walipokuwa wapambana, mara ya kwanza Saidina Ikrima hakusubiri, hakufuata ile amri ya Saidina Abubakar ni Siddiq ya kuwa angojee reinforcement ya Khalid ibn Walid. Yeye akajiingilia akasema, do, hii fursa mimi ya kupambana na huyu Musailama. Akaingia mwenyewe akapambana, akipigana nao, akaona ni pagumu hapa, wale walikuwa wamejipanga. Ikrima ibn Abi Jahal akarudi nyuma, akangojea reinforcement ya Saidina Khalid ibn al-Walid. Na walipokuwa wapambana, mtoto wa Musailama Sharahbil aliwaita wale majeshi yao, akamwambia, nyinyi leo mwenda kupambana na Khalid ibn al-Walid, na mwamjua Khalid ibn al-Walid ushujaa wake. Musipopambana kisawasawa mkajitolea, basi wanawake wenu na watoto wenu watakuwa mateka, watatekwa na Khalid ibn al-Walid. Shahrabil akawaamsha lile jeshi lake. Vita ilivyoshika moto, watu wakaanza kupigana, wale grupu la kina Musailama wakawa wapigana na shime, wakapigana siku ya kwanza, Waislamu ikawalemea ile siku ya kwanza. Siku ya pili watu watakupambana tena, wale wafuasi wa Musailama wakaanza kuwa na kibri, wakaanza kujisikia jana tumepambana nao, wakaanza kujiona wao waweza.
Wakawa sasa wana raha mno, yani wamesahau lengo lao nini. Huku Saidina Khalid bin Walid akaanza kulipanga tena jeshi lake. Tunamjua Saidina Khalid kwa hikma ya vita, namna alivyowafanya Waislamu wakati wa Uhud. Alikuwa ni mtu mwenye maoni, yajua kuviona vile vita, jua kuvipanga vile vita. Siku ya pili Saidina Khalid akagawanya lile jeshi lake, kaika kipote cha kwanza, cha pili, kisha akachukua karibu wanajeshi 1000 wakawa chini yake yeye Saidina Khalid. Wakaingia siku ya pili vitani, kwa watu wakaanza kupambana, wakapambana. Saidina Khalid akawazungukia lile jeshi la Musailama al-Kadhab. Kuwazungukia hivi wakaanza kuchapwa sasa. Wakaanza kupigwa, wakapigwa, wakapigwa kiasi cha kwamba wakaona kuwa hapa hatuna budi isipokuwa sisi tukimbie. Kukawa kuna mahali ambapo ni kama ngome, ukuta mrefu na kuna geti wamefungia. Wale watu wa Musailama wakakimbia katika mahali kama pale, wakajifungia ndani. Waislamu sasa wataka kwenda kuwamaliza, wataka kwenda kuwaua. Al-Bara ibn Malik akawaambia masahaba, hebu nibebeni mimi, ni upande huu ukuta niingie. Al-Bara bin Malik akabebwa akaruka ndani ya kule ukuta, na baadhi ya masahaba pia wakapanda wakauruka ule ukuta, wakaenda kufungua ile geti. Sasa ile ngome ambayo ilikuwa imefungwa na geti, wakaenda kufungua ile geti. Kufunguliwa ile geti, Waislamu wakapata fursa sasa ya kupenyeza, wakaingia mpaka ndani, wakaanza kupigana. Wale wafuasi wa Musailama wakauliwa wengi sana. Yasemekana katika vita hivi takriban watu 7,000 katika grupu ya Musailamatul Kadhab waliuawa, na yeye pia Musailama akauawa. Na aliyemuua Musailamatul Kadhab ni Wahshi. Wahshi yule aliyemuua Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uhud. Huyu alikuwa ana uhudari wa kurusha mikuki. Namna alivyomuua Hamza katika Uhud kwa kumrushia mkuki, ndio namna alivyomuua Musailamatul Kadhab. Alimrushia mkuki, Musailama akaanguka. Abu Dujana akaenda na upanga akammaliza Musailamatul Kadhab. Ikawa watu 7,000 katika grupu ya wale Musailama wamefariki, wameuawa, na watu takriban 1200 katika grupu la Waislamu wameuliwa katika vita kama hivi. Inasemekana hakuna nyumba katika nyumba za Kiansar ama Muhajirin isipokuwa ndani yake kulikuwa na shahidi kutokamana na vita kama hivi. Na katika vita kama hivi ndiyo iliyompelekea, ilikuwa ni sababu ya misahafu ama Saidina Abubakar kukusanya msahafu, kwa sababu ndani ya vita kama hivi walikufa hufadh, yasemekana 70, katika riwaya nyingine 400, lakini mahufadh waliokuwa wamehifadhi Qur'ani yote wengi wao walifariki katika vita kama hivi walipokuwa Waislamu wapambana na Musailamatul Kadhab. Waliporudi Madina, Saidina Umar radhiallahu anhu ndo aliyomfuata Saidina Abubakar, akamwambia, ya Abubakar, mimi naona sasa hii Qur'an tuikusanye katika mswahafu iwe kitabu kimoja. Saidina Abubakar amuuliza, kwa nini tukusanye ilhali mtume hakufanya hilo? Saidina Umar akamwambia, kumeuliwa mahufadhi wengi, masahaba wengi ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani waliuliwa katika vita hivi. Na yeye Umar alikuwa yuachelea kuwa kutatokezea Qur'ani nyingine au maneno mengine yaweza kubadilishwa au watu wakasoma vingine, kwa sababu Uislamu ulikuwa wapanuka, watu waenda kuftahi miji ya mbali, lugha ni tofauti katika miji ile. Sasa lazima kuwe na reference point ya watu waweze kuisoma ile Qur'ani ambayo ni kama alivyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alikataa rai kama hii, akasema mimi siwezi kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam hakufanya katika uhai wake. Lakini Sayyidina Umar akamshikilia Sayyidina Abubakar na akamconvince na akamweleza faida yake. Sayyidina Abubakar mwisho akakubali, akasema tuikusanye Al-Quran Al-Karim. Na tukisema kuwa kukusanywa Al-Quran Al-Karim si kuwa ilikuwa haiandikwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba ambao walikuwa wakiandika, lakini kila mtu alikuwa akiandika katika kitu chake. Waliokuwa wakiandika katika ngozi, waliokuwa wakiandika katika mifupa, waliokuwa wakiandika katika karatasi, na kila mtu aliyokuwa akiandika aweza kuwa ameandika aya hii, ameandika ile, ameandika vile. Ilikuwa haina mpangilio wa katika mpangilio wa mushaf. Kama katika mushafu yetu tunajua Suratul Fatiha yaanza, mwisho ni Suratul Nas, ikitoka Al-Fatiha enda Bakara, aya hii yafuata hii. Ilikuwa haijaandikwa kwa mpangilio huu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo aliwafundisha maswahaba mpangilio wa Al-Quran Al-Karim kabla ya kufa kwake. Na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akampatia jukumu la kukusanya Al-Quran Al-Karim na kuiweka katika mpangilio wa msahafu Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ni katika masahaba ambao walikuwa wakiandika wahi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Zaid ibn Thabit alipofuatwa na Sayyidina Abubakar alikataa pia. Akasema mimi siwezi kufanya kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Sasa ikawa ni kazi ya Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar kumconvince huyu Zaid kuwa tunavyofanya hivi ni sawa, kuchelea kuwa ile Qur'an isije ikabadilika au watu wakaisoma makosa. Zaid ibn Thabit akakubali kuchukua jukumu hili, lakini kuchukua kwake akasema wallahi kazi ni rahisi kuusukuma au kuubeba mlima wa Uhud kuliko kuifanya hii kazi ya kukusanya Al-Quran Al-Karim, kwa sababu ilikuwa ni jukumu zito sana. Na yeye alikuwa ni sahaba ambaye akiandika wahi mwaminifu, na aliweka mikakati ya zile namna kukusanya ile Al-Quran. Lazima uwe umesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kupatikana angalau watu wawili watatu wameisikia ile aya. Akaweka mikakati tofauti tofauti kuhakikisha kuwa Al-Quranul Karim imekusanywa na ni ile ile aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni miongoni mwa kazi ya Sayyidina Abubakar aliyoifanya wakati wa uhai wake. Qur'an ikakusanywa katika mswahafu, lakini ukawa ni mswahafu mmoja tu, na ukawa wakaa kwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Inshallah tutakoma hapa. Kesho tutaangalia, ama tukipata nafasi siku nyingine tutaangalia maisha yake Sayyidina Abubakar, mwisho wa umri wake ilikuwa vipi, na namna khilafa yake itamalizika vipi, na vipi khalifa mwingine atakapochaguliwa inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.